Je, unasemaje kuhusu nafasi ya mwanamke kukabiliana na ukatili wa kijinsia? Tunatambua kuna aina nyingi za ukatili: ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono, ukatili wa kihisia, na kuna vitendo mbalimbali ambavyo vikitajwa hata bila kusema aina ya ukatili, lakini bado tunatambua ni ukatili. Kwa mfano, masuala ya kubakwa, kupigwa, kuchomwa moto, kunyimwa hifadhi ama kunyimwa mahitaji, pamoja na matendo mengine ambayo ni udhalilishaji ama yanakiuka haki za binadamu. Mimi ni Dennis Mwasalanga kutoka Dar es Salaam, nashirikiana na mwenzangu Froza Muhando akiwa jijini Mwanza, na leo utawasikiliza wadau wengi zaidi kutoka mkoani Mara, ambapo tunashirikiana na mwenzetu Frankius Cleophas.
Naitwa Ostach Mligo, mimi ni wakili ambaye pia nafanya kazi na taasisi ya kutoa msaada wa kisheria na kijamii katika mkoa wetu wa Mara.
Wengi tunajiuliza kwa nini zinatajwa zaidi changamoto za wanawake kuliko makundi mengine.
Tuna mambo mbalimbali ambayo pia tunaona bado ni changamoto zinazoendelea kuwepo katika dunia hii na pia katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Na mambo hayo yanahusiana na ukosekanaji wa usawa katika maeneo mbalimbali, hususan tunapozungumzia swala la haki. Eneo la mirathi kwa mfano, bado tunaona kina mama wengi wakikosa haki ya kumiliki mali, na haki ya kumiliki mali wanaikosa kutokana tu na mfumo wa mila na desturi unaoona kwamba kina mama hawana haki. Lakini bado unaona kuna vitendo mbalimbali vya kikatili vinavyofanywa kwa akina mama, vikiwemo vipigo, ukeketaji na kadhalika. Si kwamba sheria hazisemi juu ya vitendo hivi, ila mifumo ya mila na desturi mahali ambapo jamii imo, bado wanaona kina mama hawa wana haki ya kufanyiwa vitendo hivyo ambavyo kimsingi vinakiuka haki zao. Bado katika masuala ya ndoa tunajua kabisa baba na mama ambao ni wanandoa wana haki iliyo sawa ya kumiliki mali, lakini bado kufuatia mfumo dume na masuala ya mila na desturi, wengi wanaona kabisa kwamba kina baba ndo wenye haki kuliko akina mama. Kwa hiyo hata mtu anaweza kufanya mikopo hata asishirikishe mwenzi wake au mwanamke ambaye ni mwanandoa. Lakini pia katika mambo mbalimbali ya ajira, kina baba wengi utaona wanasema no, mimi mama nataka awe mama wa nyumbani au ashinde nyumbani, mama huyu ana elimu na ana taaluma ambapo anaweza kaajiriwa kafanya shughuli, lakini bado utaona kuna watu bado wana hizo shida. Tunatoa rai kwamba elimu iendelee kutolewa kwa jamii zetu, hususan haki za kina mama. Lakini pamoja na hayo bado tunaendelea kusisitiza elimu kuhusiana na mambo ya mila na desturi, na hasa mila na desturi ambazo ni kandamizi zinazohusiana na vipigo, unyonyaji, unyanyasaji, ni wakati sasa zinatakiwa ziachwe. Lakini pia bunge na serikali bado tunahitaji kuendelea kutunga sheria kubwa, sheria ndogo juu ya namna gani sasa tuendelee kuviondoa vitendo hivi kupitia mifumo ya sheria, ili sasa kunapokuwa na mifumo ya kisheria ni rahisi sasa kuonesha namna gani mambo haya yanaweza kapigwa marufuku pia kwa kutumia sheria.
Ni Ostach Mligo hapo, wakili msomi kutoka pale mkoani Mara. Na ukatili upo maeneo mbalimbali. Kuna ukatili wa kingono, ukatili wa kimwili, ukatili wa kihisia, pamoja na aina nyingine za ukatili ambazo zinajumuisha matendo kama vipigo, kuchoma moto, kubakwa, kutelekezwa, kuozeshwa mabinti katika umri mdogo, vile vile ukeketaji katika baadhi ya mikoa na mambo mengine mengi ambayo yanatajwa kwamba ni ukatili. Na vile vile tuna ukatili wa kiuchumi ambao huu utasikia baadaye namna gani wasichana ama wanawake wanapambana kuhakikisha kwamba angalau uchumi unakuwa vizuri ili kujiepusha kukabiliana na vitendo vya kikatili ambavyo mara nyingi vinatendeka kwenye jamii zao. Rhobi Samwelly ni mkurugenzi wa shirika la Nyumba Salama lililopo wilayani Serengeti na Butiama.
Mchango wa mwanamke katika kupinga swala zima la ukatili wa kijinsia ni mkubwa sana, kwa sababu mwanamke huyu ndiye ambaye muda mwingi anakuwa na watoto. Tukiangalia upande wa malezi, anakuwa na watoto nyumbani na anawalea, na kila mtoto akiangalia majukumu yake, na wa kike na wa kiume. Lakini pia ni rahisi huyu mama kuona yale matendo ambayo yanafanywa ya ukiukwaji wa haki za watoto wa kike na wanawake zinapofanyika nyumbani, hasa labda na watoto ambao wanaiga tabia kama hizo, ni rahisi huyu mama kumkanya na kumsaidia kumjenga yule mtoto wa kiume vizuri, ili aweze kuishi pasipo kutenda vitendo vya ukatili wa kijinsia ambavyo labda mtoto wa kiume anaviona Vinafanywa na wanaume wengine au baba.
Pamoja na hayo, Birobi ameongeza kwamba jitihada zinazoendelea kufanywa na taasisi mbalimbali katika kutoa elimu, sasa mabadiliko yanaonekana.
Lakini pia tunaona kuna mabadiliko. Kuna ngariba ambao wamedondosha vifaa vyao chini na badala yake sasa wanaunga harakati za kupinga ukeketaji na aina zingine za ukatili wa kijinsia katika jamii yetu. Haya ni mapia, tunaona kuna mangariba waliofungwa, kuna wazazi waliofungwa kwa sababu ya kufanya ukatili, kushiriki kufanya ukatili kwa watoto wao. Kwa hiyo mabadiliko hayo tunayaona, na sisi kama wanawake lazima tuendelee kusimama imara kwa kutoa elimu katika jamii yetu. Tukiwatizama wazee wa mila, hawapendi kusikiliza jambo kutoka kwa mwanamke, lakini wanakiuka haki za binadamu, na hawa wazee wa mila pia wako juu ya sheria za nchi yetu ya Tanzania. Hivyo basi nafikiri serikali yetu ina jukumu la kufanya kwamba mila na desturi zinajengwa na kuwa chini ya katiba kuu ya Tanzania. Tuna mila na desturi nyingi ambazo tunaziona ambazo zinagandamiza. Kuna hii kurithi wajane, kumaliza misiba, wanalazimisha hivyo vitu. Waibuke wanawake na waviweke wazi, waseme, na serikali yetu ina sheria na mifumo iko wazi kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini pia lingine, nikianzia na wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa vijiji, madiwani na kadhalika, wasimame imara na kusimamia wajibu wao, wakijua kwamba vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto wa kike havihitajiki kabisa.
Hebu tuangalie swala la ukeketaji.
Mimi ni binti niliyekimbia ukeketaji mwaka 2018 nilivyokuwa kidato cha kwanza. Wazazi wangu walikuwa wananilazimisha kukeketwa, lakini mimi nilikuwa tayari nina elimu kuhusu ukeketaji na madhara ya ukeketaji ambayo nilipewa na Hope for Girls and Women Tanzania. Nilijaribu kuwaeleza wazazi wangu kuhusu madhara hayo, lakini hawakuweza kunisikiliza. Hivyo basi, niliweza kwenda, ilivyokuwa mwezi wa 9, nilienda nikamwelezea mfadhili wangu kuhusu hilo swala. Akaniambia tukifunga mwezi wa 12 atanisaidia. Ilipofika mwezi wa 12 alinichukua akanileta Hope for Girls. Nilikuja Hope nikakaa nikasomea Hope na nimehitimu sasa hivi kidato cha 4, nimepata division 2. Hivi karibuni nategemea kujiunga na elimu ya advance.
Unawaambia nini sasa wazazi na walezi ambao wamekuwa wakikatisha ndoto za watoto wa kike kwa maana ya kuwakeketa na baada yake wanawaozesha?
Ningependa kuambia wazazi na jamii yote kwa ujumla kwamba hilo swala ni hatarishi, kwa sababu nimekuwa nikiona wasichana wengi wenzangu ambao tumesoma nao wamekeketwa, wengine wanajikatia tamaa pale ambapo wanajua madhara ya ukeketaji. Mtu anaona kwa mimi sifai, mwingine anaamua kuacha kabisa shule, mwingine anachukua maamuzi mabaya kujinyonga. Hivyo basi, ningependa kushauri jamii waache hilo swala la ukeketaji kwa sababu ni hatari kwa afya zetu wasichana. Wote tupewe haki sawa, kwa sababu sisi wote ni binadamu na tuna haki sawa. Kwa hiyo watu waache mfumo dume, wasomeshe watoto wa kike kama wanavyosomesha watoto wa kiume, ili wote tuweze kutimiza ndoto zetu, maana tuna malengo kama watoto wa kiume walivyo na malengo. Kama mimi hapa nina ndoto ya kuwa dokta. Nisingekuwa Hope na ningekubali mdogo nikekete, labda sasa hivi ningekuwa mama mwenye mtoto au na ujauzito. Ndoto zangu zingekufa. Hivyo basi, jamii na wazazi wetu na washauri mwache mfumo dume, mpeleke watoto wa kike shule.
Na wazazi wamekuwa wakidai kwamba swala zima la umaskini linachangia kuozesha watoto au kuwakeketa ili waweze kuozeshwa na kupata mahali. Hili lina ukweli ndani yake?
Halina ukweli, kwa sababu unavyomuoza binti akiwa mdogo, kama hivi katika jamii yangu mimi naona kijana ana miaka 18 anamuoa binti mwenye umri wa miaka 14. Sasa wakienda unakuta bado hawajaweza kujua namna ya kuishi vizuri, namna ya kupangilia maisha yao vizuri. Hilo ndio lilikuwa likisababisha ongezeko la umaskini, kwa sababu wale watu hawajapanuka kibongo kuelewa nini cha kufanya ili tuweze kuingiza kipato na tuweze kuishi vizuri. Mimi vitu ninavyovijua ambavyo vinasababisha hiki kitendo bado kinaendelea, kwanza bado kuna ukale, mila za kale, wazazi wanashikilia zile mila. Wanajua usipokeketwa hauwezi kuolewa. Na vijana nao bado hawajajua kuhusu swala zima la ukeketaji, madhara ya ukeketaji. Bado na vijana hawajafunguka akili zao, wajue kwamba msichana ambaye amekeketwa hafai. Sasa hiyo imesababisha, lakini pia kuna ile ambao ushawishi, yani mfano shangazi anakuja na kushawishi, mtoto wangu ukikeketwa, ukifanya hiki, mimi nitakununulia kitu kizuri, nitakupa labda 200,000.
Na binti ukisikia hivyo, kwa unakuwa na ile hamu ya kukeketwa ili uweze kupata hivyo vitu.
Tarajio yako wewe unataka uwe nani baada ya kupata elimu? Sasa hivi tumeona umemaliza kidato cha 4, umefaulu kwenda form 5 na kuendelea. Unatamani uwe nani?
Ndoto yangu mimi natamani niwe dokta
Kwa nini dokta?
ili niweze kuwasaidia watu mbalimbali kama hao wahanga, kwa sababu bado tunaona ukatili upo, niweze kusaidia akina mama na wengineo wengi wanaofanyia ukatili mbalimbali katika jamii.
Wito wako sasa kwa wazazi na walezi, na pia unaishauri nini serikali katika swala zima la kuhakikisha inatokomeza hivi vitendo vya ukatili ukiwemo ukeketaji hususan mkoa wa Mara na mikoa mingine?
Naishauri serikali izidi kusonga mbele kwa sababu hili swala bado ni pana na wanabuni kila mbinu. Hii ikigundulika kwa serikali wanabuni hii. Kwa hiyo serikali inatakiwa iwe makini na iweke wapelelezi wa kutosha katika hili swala.
Ni mbinu zipi ambazo labda zimekuwa zikitumika? Maana hapo awali naona unazungumza swala la mbinu, ni mbinu zipi ambazo zinatumika katika swala zima la kuficha huu ukeketaji?
Mfano wanakeketa watoto usiku, sasa hivi wanakeketa vitoto vikiwa vidogo bado vinakeketwa. Wamefunga likizo, watoto wanakeketwa. Mfano mtu anaambiwa kasalimia shangazi, akifika kule anakeketwa. Kwa hiyo mimi ningependa kushauri serikali kwamba kama ikiwezekana waweze kutumia ile mfumo kwamba wanafunzi wakifunga shule wanafanyiwa check up.
Ni mazungumzo kati ya Frankius Cleophas na binti huyu ambaye yupo pale kituo cha Hope. Na tuwasikilize mabinti wengine ambao hatutawataja majina kwa lengo la kuwalinda. Nakumbuka watu wanaofanya ukeketaji ama ni wazazi au ndugu wa karibu kama bibi, ambao hushawishi mabinti kufanya ukeketaji wakiamini kwamba ni jambo jema katika mila. Na mbunge mmoja wa pale Kenya alizua tafulani bungeni baada ya kusema masuala ya ukeketaji ni vema tuwashirikishe kwa ukaribu zaidi wanaume na wahojiwe bila kuficha. Je, wanapenda waliokeketwa au wasiokeketwa?
Ni bibi yangu ndiye alikuwa ananilazimisha kukeketwa, lakini mimi kwa vile nilikuwa sipendi kukeketwa, na shirika la Hope for Girls lilikuwa linatoa elimu shuleni, kanisani. Mimi elimu hiyo nilipata nikiwa shuleni na nikatambua madhara ya ukeketaji. Nilivyoenda nyumbani nilijaribu kumwelezea bibi yangu, lakini hakuweza kunielewa. Alinilazimisha nina lazima nikeketwe. Nilivyoenda shuleni nilimwelezea mwalimu, madamu wa shule, akaniambia atanisaidia. Sasa siku moja ilikuwa ni siku ya kwenda kwenye michezo. Madamu akawaambia walimu wenzake nimsindikize kuchukua chakula. Kumbe hapo nilikuwa ni njia mojawapo ya kuweza kunisaidia. Tulipoenda tulifika kituo cha basi, akanipandisha kwenye basi, akawapigia watumishi wa huko, wakanifuata kituo cha basi. Na kwa sasa niko kituo cha Hope for Girls Dodoma, Tanzania, na nina ndoto ya kuwa mwandishi wa habari, na serikali naomba itusaidie, imsaidie Mama Ruby kupinga ukatili ambao unaendelea katika jamii zetu,
Na kwa nini umeamua kuwa mwandishi wa habari?
kwa sababu nitakuwa na ripoti matukio mbalimbali ambayo yanafanyika katika jamii.
Ni mojawapo ya wasichana waliokimbia ukeketaji. Mimi nilikuwa ninalazimishwa kukeketwa. Nilikuwa nasoma, nilipokuwa nasoma nikamaliza darasa la saba, baba nikafaulu kwenda form 1. Nilipofaulu nikapata wastani wa B. Baba akaniambiaje, huwezi kwenda shule bila kukeketwa. Umeona dada zako wengine wamekeketwa na wewe inatakiwa ukeketwe ili nikupeleke shule. Nikakataa. Baba akanilazimisha, akawa ananiambia nisiende shule, lazima nikeketwe. Mimi nikakataa, baba, siwezi mimi kukeketwa kwa maana ukeketaji una madhara, husababisha kifo. Baba ananilazimisha, mbona dada zako walikeketwa hawajafa? Wewe ni nani ambaye utakufa? Mimi nilikataa. Nilipokataa, siku moja, ilikuwa tarehe moja. Ilikuwa tarehe moja nikaamka, akaniamsha, njoo twende shambani kwa maana huendi shule. Dada akaniuliza, mbona baba alisema tarehe moja unaenda kununua nguo, kwa nini leo anakuamsha muende shambani? Akaniambia nitakusaidia mdogo wangu. Akaniambia lala kidogo. Saa hizo baba wanafungia ng'ombe. Mimi nikalala. Akaniambia vaa nguo, nikavaa nguo.
Akaniambia, akanipatia hela, akaniambia nitakusaidia, utachukua hii hela, utakalia pikipiki, utaenda pale dawati, jinsia dawati. Nilikuja nikakaa pikipiki, nilikimbia, nikamwacha baba anafungia ng'ombe. Nilipomwacha mimi nikakimbia, nikaja jinsia dawati, nikawaeleza, wakawapigia watumishi wa Hope simu. Mimi nawashauri wazazi na walezi ili wasikekete watoto wa kike, kwa maana ukeketaji husababisha kifo na madhara na kutokwa damu nyingi.
Licha ya kukutana na mabinti ambao wamekimbia maeneo yao ili kulikimbia swala la ukeketaji, pia wapo baadhi ya mabinti ambao walilazimishwa kuolewa katika umri mdogo, nao wanaeleza namna gani wanaguswa na vitendo hivi. Je, ni madhira gani ambayo mabinti hawa wamekuwa wakikumbana nayo wanapokimbia, na wengine wamekuwa wakikimbilia katika vituo vya polisi kutoa taarifa, na wengine wamebahatika kwenda nyumba salama pale mkoani Mara.
Mimi ni mmoja kati ya wasichana waliokimbia ndoa za utotoni kwa sababu mimi nilikuwa mwanafunzi katika shule ya Manchira Sekondari. Baada ya muda, babangu alifariki nikiwa kidato cha pili. Baba mdogo akanizuia kuendelea ili nikae niwapatie kipato, yani nioleo niwapatie mali kama kipato. Lakini mimi nilikataa. Akanizuia kama miaka miwili, lakini baadaye nikaja nikakimbia, nikaenda nikamweleza madamu wangu, akanishauri na akanielekeza katika dawati la jinsia. Nikaja nikajieleza, wakapiga simu katika kituo cha Hope, wakanifuata nikaja. Nilipofika hapa nilieleza. Nilipoeleza kuwa mimi nilitolewa shule, kituo cha Hope walinisaidia, wamenitafutia shule. Natarajia kujiunga tena na kidato cha tatu kwa sababu sikuweza kusoma.
Ndoto zako unatamani uwe nani na kwa nini?
Ndoto yangu mimi natamani kuwa nesi, kwa sababu nitakapokuwa nesi nitakuwa nafundisha na kushauri watu wa mama kwa ajili ya ndoa za utotoni na ni umri gani unaoruhusu msichana kuolewa au mwanamke kuolewa, ili wasipate kuumizwa wanaozeshwa angali wadogo. Kwa maana ukishaolewa ukiwa angali mdogo kuna madhara unayoyapata, kama vile utakapokuwa mdogo ukabeba ujauzito, wakati wa kwenda kujifungua ni lazima ufanyiwe operation. Lakini pia ukiolewa ukiwa mtoto kuna madhara mbalimbali utayapata, yani utadumazwa kiafya na kiakili pia, kwa sababu utakuwa umebeba majukumu mazito na ungali mdogo.
Bado wasichana hawa wana imani na serikali ina uwezo wa kumaliza matukio yote ya kikatili kwa watoto wa kike. Usijali sana kuhusu R, tupo kanda maalum, kwa hiyo zingatia ujumbe ambao unatolewa na msichana huyo.
Mimi naomba msaada kwa serikali watusaidie kuzuia ndoa za utotoni, kwa sababu yani waendelee kutoa ushauri, waendelee kutoa elimu kwa wazazi na kwa watu pia, kwa watu mbalimbali kuhusu ndoa za utotoni, kwa sababu ndoa za utotoni ni hatari. Waendelee kutusaidia na kutupa uwezo wa kujiinua, kutusaidia sisi vijana, hasa wasichana wenye umri mdogo tunaolazimishwa kuolewa. Naomba wazazi wetu wasitutese na kututelekeza, watulee na wahakikishe kuwa, yani wahakikishe kwa kutulea maisha bora, wasitudharau sisi wasichana na kututelekeza ili tuolewe kwa ajili kama vile tunatolea kipato, yani tutue kipato, chanzo cha kipato.
Mangariba mpo, na leo nakutanisha na Esther Boke. Yeye ni mmoja wa ngariba nguli, lakini kwa sasa baada ya kupatiwa elimu ameachana na swala la ukeketaji, na hapa anaeleza jinsi alivyokuwa akifanya kazi hii.
Na tumeweza kuona baadhi ya zana ambazo zinatumika au nyenzo ambazo zinatumika kwenye swala zima la ukeketaji. Mfano kama hiki kiti, kwani akikalia kiti cha kawaida kuna shida yoyote binti ambaye amekeketwa?
Hiki kiti mtu mwingine hawezi akakikalia kwa sababu mwingine akikikalia sehemu ile ambayo amekatwa inamuuma mno, anaumwa sana, tena hata usiku halali, analia mpaka kuna kucha.
Na yani maana yangu ni kwamba je, bila kiti cha namna gani, kuna viti kama viti vya plastiki, kuna viti vya kawaida, viti vya nyumbani, aweza akatumia hicho kiti akakaa?
Hawezi akatumia, anakalia tu cha kwake, anaandaliwa kiti cha kukalia.
Aliyokeketwa.
Kwa hiyo maana kama una mabinti 500 unabidi uwe na viti vya aina hiyo kama 500.
Mpaka kila mtu ana kiti chake cha kukalia.
Katika kutafuta hiki kiti labda kuna mti rasmi ambao unakatwa kuchongwa kwa hiki kiti au mti wowote ambao upo unao?
Ni mti wowote tu kama mkuyi, mti wowote tu ukikata uwe mzuri, unaenda unanunulia watoto wako.
Okay. Okay.
Kama una hata 10, unanunua viti 10, kila mtoto na cha kwake anakuja kukalia.
Kwa nini kila mtu anakuwa na kiti chake au mila na desturi ndivyo zinavyosema?
Hapo ni mila na desturi wanafanyaga hivyo.
Na pia tumeweza kuona ngozi kwamba binti anapomaliza kukeketwa lazima alalie ngozi. Kwa nini asilalie mkeka tu wa kawaida au anaweza kalalia godoro? Kwa nini alalie ngozi?
Hii ngozi ni lazima mtoto akikeketwa alalie ngozi, kwa sababu akilalia hata godoro wanaona kwamba ni makosa. Yaani hiyo ni mila kwamba mtoto lazima alalie ngozi iliyochinjwa, ng'ombe aliyochinjwa, sio ambayo imekufa, ngozi ambayo imechinjwa.
Okay.
Kama hauna ngozi ya kuchinjwa iliyofanya harusi tena nyingine, au binti anaolewa au kijana anaoa, ndio wanakwenda wanapata hiyo ngozi.
La, ikitokea sasa bahati mbaya akalalia ngozi labda ambayo ng'ombe alikufa au kuchinja kwa bahati mbaya, ni kitu gani ambacho kinaweza kikatokea, au labda kuna sehemu ambayo ilishawahi kutokea namna ya hivyo?
Mi nafikiri kutoka huko nyuma wanalalia ngozi. Ukilalia mtoto akikeketwa alafu alalie ngozi ya ambayo imekufa, na huyo mtoto hawi anakufa na yeye.
Okay.
Na baadaye akifa wanampeleka vichakani, wanachukua vitu vyake vyote wanamfunga kwenye ngozi, wanaenda kutupa nani porini, fisi wanakula.
Na kwa nini sasa kipindi kile mnapokuwa mnafanya swala zima la ukeketaji, kwa maana ya yule binti anapokufa akiwa kwenye hatua za ukeketaji, kwa maana yule mnayemuita msamba, hamwezi kumzika au hawezi kuzikwa na jamii, mnampeleka polini, mnamtupa, au mnapeleka kwa fulani mnatupa, na kwa fulani wakimkuta wanamtoa wanampeleka kwa fulani. Yani ni kama vile mnafanyia mtu ameshakufa, lakini bado mnaendelea kukatili ule mwili wa marehemu. Kwa nini huwa wanafanya hivyo?
Sijui sasa hiyo ni mila. Hizo ni mila. Hata mimi hapa nilipo, binamu yangu ya shangazi amewahi kufa wa kike. Kipindi cha nyuma walimpeleka huko vichakani, wakaenda wakamtupa. Hata hawezi wakalia, na tena hawezi wakanyoa. Binti akifa au hata wa kiume, wanaenda wanafunga huko kwenye ngozi, wanaenda kutupa. Kama ni Mkira wanapeleka Nyabasi. Kama ni Mnyabasi wanapeleka Bukira au Renchoka. Hawezi wakaweka hapo, wanampeleka kwenye ukoo mwingine.
Nini wito wako kwa wazazi na walezi, wewe kama aliyekuwa ngariba?
Mimi kwa kweli naona watu opu iendelee kufanya kufunza wengine na watoto wataacha nao ukeketaji.
Ni tofauti ipi ambayo umeiona ulipokuwa ngariba na sasa hivi umeacha ungariba? Tofauti yake ni nini? Tueleze, umepata tofauti ipi au umeona tofauti ipi?
Mimi kwa kweli kwa kipindi kile nilikuwa ngariba, nilikuwa sioni maendeleo mazuri. Kana maendeleo gani? Nilikuwa nikipata hela nanunua kambuzi kana kufa, lakini sasa hivi nimekuwa nimekondeana, yani mawazo, ukikaa tu kidogo wazee wa mila wanakufuata, mnaenda vichakani huko, wanaenda wanakupa mizizi, unaweka kwenye mwili ili ufanye kazi yao. Tangia nilipoacha, tangia sasa hivi wazee wa mila hawajanifuata, ili wananifuata kwamba tufanye, labda wananiletea mizizi yao usiku tu. Lakini sasa hivi nimekuwa mtu wa huru kabisa, niko huru. Ninajiona kwamba niko huru kabisa sasa hivi. Hata mwili wangu nikitembea tu na yani Mungu tu ndiye anajua.
Erokamano ainya Esther Boke katika mazungumzo na Francis Cleophas wakiwa pale Mara, anasema ni Mungu tu namna ambavyo anajisikia amani baada ya kuachana na vitendo vya kukeketa watoto wa kike ambao baadaye wakiwa wanawake wanakuwa ni wanawake waliokeketwa ambao kwa mujibu wa tafiti za kisayansi hawafurahii baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu katika afya ya mwanamke. Unaweza ukatoa maoni yako kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter ya Radio Free Africa. Vile vile unaweza ukanitafuta mimi binafsi @Dennis Mwasalanga.
Ukiacha mbali ukatili wa kimwili, kingono, kihisia, tuna ukatili wa kiuchumi ambao umeathiri kundi kubwa la wanawake ambao wengi wanasema umewafanya wanyanyasike na kushindwa kuwa na sauti ya kusimamia maamuzi yao. Bila shaka umekutana na maneno kwenye mitandao ya kijamii na wengine huwa wanaandika kwenye mabango mbalimbali ya bodaboda ama kwenye daladala kwamba tafuta pesa. Ukitaka upendwe, tafuta pesa. Ukitaka uheshimike, tafuta pesa. Yani tafuta pesa, tafuta fedha, tafuta hela, tafuta faranga. Mwajuma Kasiba ni mkazi wa Dar es Salaam.
Uchumi binafsi unapelekea mtu kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi binafsi na kuamua ni kipi sahihi juu yake na njia ipi ya kufanya maishani. Wanawake wengi siku hizi wamekuwa na uchumi tegemezi, wenyewe wameamua kusimama na kutoka ili waweze kuwa na hali sawa ya kimaisha baada ya kuona mambo mengi yametokea kwa wao kuwa golikipa tu nyumbani, kwamba anasubiriwa aletewe chakula, pesa ya afya, pesa ya kusaidia nyumbani kwake, pesa ya kufanya mambo mengine binafsi kutoka kwa labda mume wake au mchumba wake au mwanaume tu. Hii imepelekea wao kutoka na kwenda kutafuta kipato baada ya kuona unyanyasaji umekuwa mwingi. Yaani kuwa nyumbani kwake imeshindwa hata kusema kwamba nina msiba nyumbani kwangu, nyumbani kwa wazazi wangu niende, anashindwa mpaka apige simu. Imeisha chumvi tu, yani mpaka apige simu aseme kwamba hela chumvi imeisha. Sasa ile hali ujue hata kama wewe mwenyewe ukiwa unategemewa, kuna kale kahali kwamba kumbe mimi ni mtu mkubwa kwake, kumbe mimi ndo msingi, ndo egemeo kwake, kwa hiyo bila mimi yeye sio kitu. Ile hali mtu inapelekea kujihisi unyonge, kwa maana hata ukipigwa kofi unashindwa hata kulia na kusema kwa nini umenipiga. Lazima uombe msamaha, kwa sababu unaona huyu mtu yani nikimsema au nikimpinga yeye ndo ananihudumia kila kitu. Kwa amefanya wanawake kutoka. Sasa ile hali ya kutoka ya mwanamke kuwa na yeye na uchumi imeonekana kama vile kwamba analeta nyodo, imekuwa ni dharau. Ni kwa sababu ile hali ya kuwa chini ya unyayo imetoka. Sasa wote mpo sawa, wote mna uwezo wa kukaa kupanga kwamba hii hela tuifanyie hivi, hii hela tuifanyie hivi, na kwamba yale manyanyaso madogo madogo ya kiuchumi yameisha, ndio unaanza kuleta dharau. Kuna kale kahali kwamba mwanaume anahitaji kusikilizwa, anahitaji hata kama akikosea kwamba asionekane mkosefu, yani yeye awe tegemezi, yani ni kichwa. Sasa inapotokea kwamba mwanamke naye yupo sawa, kwamba wote mna kauli moja, wote mna uchumi mmoja, wote mna hali moja, yani mtu anaona ndo dharau. Sasa anatumia ile sentensi ya dharau. Hapana, sio dharau. Kwa hiyo nashauri kama unataka kuwa na mwanamke, tafuta mwanamke ambaye mwenye uchumi tegemezi. Una mke ndani, mfanye nayo na uchumi tegemezi. Kuna leo na kesho, kuna kupata ajali, unaweza kupata ajali, uchumi ndio uko peke yako wewe mwanaume. Kwa hiyo ukashindwa hata kupata mtu wa kukusaidia, lakini mkeo au mwanamke wako, mama yako akiwa na uchumi tegemezi, mna cover ile expenses ambazo zinaweza zikatokea. Hivyo hakikisha yani mwanamke wako, dada yako, mdogo wako, watoto wako wote wawe katika hali ya kuwa na uchumi tegemezi. Yani usitilie sentensi ya kwamba eti atakuwa na dharau, sio dharau. Yani remove iko kitu. Hiyo psychologically ndio inatufanya tusifike mbele, tusitangulie. Unakuta mwanaume mwingine anasema hapana, mimi siwezi kuwa mwanamke bosi, mimi siwezi kuwa mwanamke ambaye ana mshahara juu, ataniletea dharau. No, sio dharau. Ni hali ya kukaa na kupanga. Wote tunasema tumepanga sehemu nyumba 300,000, kila mmoja atoe 150,000, maisha yataendelea. Tunakula shilingi 10,000, kila mmoja atoe 5,000, mnaishi kwa amani, kwa usawa, kwa hali ya upendo. Lakini ukitaka kila siku uwe juu, kila siku uwe juu, hayo sio maisha, yani hamtofika. Kwa unashauri uchumi tegemezi, uchumi ambao wewe mwanaume una uchumi, mwanamke una uchumi, mkikaa pamoja mtafanya maisha mazuri kabisa na sio dharau. Asante.
Ni Mwajuma Kasiba hapo akizungumza kwa msisitizo kuhusu namna ambavyo jamii wakati fulani inasema wanawake wakipata kipato wanakuwa na dharau. Maoni yako kwenye mitandao ya kijamii, tuendeleze gumzo hili kwa lengo la kuwekana sawa, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba hakuna kundi ambalo linakanyagwa ama kunyanyasika kutokana na jitihada fulani za kujinasua kwenye maisha ya kila siku. Pamoja na jitihada zote, bado mwanamke ana nafasi ya kulaumiwa kama anavyosema rafiki huyu wa elimu kutoka pale Arusha.
Jina langu Habiba Swedi, ni mwanaharakati wa haki ya elimu kwa mtoto wa kike, napatikana mkoani Arusha. Napenda kujibu hili swali linalosema kwamba je, mwanamke amechangia kwa kiasi gani katika kushamiri kwa vitendo vya ukatili wa kijinsia? Naweza kusema hivi, mwanamke mwenyewe anapofanyiwa vitendo vya ukatili hapazi sauti yake. Yeye malezi na makuzi yamemfunza kwamba vumilia, usitoe siri za ndani, nyamaza, usimseme mumeo na vitu kama hivyo. Malezi na makuzi ya chini ya mfumo dume, basi baadhi ya wanawake wanakuwa wanakwenda nao, anakuwa hataki kusema lolote anapoona kuna viashiria vya ukatili nyumbani, hadi pale mambo yanapokuja kuwa makubwa. Sasa nini kifanyike? Nasema mwanamke, simama, paza sauti yako, zungumza. Unapoona kuna viashiria, sema, toa, nenda katika vyombo vinavyohusika, ripoti mapema, ili nini? Huyu mwanaume aweze kuchunguzwa, aweze kufuatiliwa. Itakapokuja kutokea jambo kubwa zaidi, basi wanafanya tu kurejea kwamba jamani, hii hatari ilianza kuonekana mapema. Napenda kutoa rai hii, mwanamke katika nafasi yoyote ile uliopo, jitahidi sana kupambana, fanya kazi kwa juhudi na maarifa. Na kama uko shuleni, hakikisha basi unasoma kwa bidii ili uweze kufikia ndoto yako. Haki na usawa tunaopigania, basi tuanze sisi wenyewe wanawake kutafuta haki hizo. Asante.
Licha ya ukatili wa kimwili, kingono na kiuchumi ambavyo ndivyo vikwazo vikubwa ambavyo vimekuwa vikitajwa katika maeneo mbalimbali, umekuwepo pia mtazamo kwamba kuna masuala ambayo mwanamke hawezi kuyasimamia, na hii imewatoa kimasomaso baadhi ya wanawake kujitokeza na kupambana na kile ambacho wanakiita mfumo dume, na wengi wanautaja mfano wa Rais Samia. Mheshimiwa Agnes Marwa ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mara kupitia Chama cha Mapinduzi.
Amekuwa ni mfano wa kuigwa kwa maana moja au nyingine. Amekuwa ni mwanamke ambaye ametutoa kimasomaso wanawake kwa kuonyesha kwamba mwanamke anaweza, kwa sababu hata wale watu waliokuwa na mashaka sasa mashaka yao yamekwisha. Ni mwanamke imara Mama Samia, ni mwanamke anayejali taifa lake, ni mwanamke mwenye uzalendo na taifa lake. Lakini kama mnavyojua, mwanamke ni mwaminifu sana. Mama chochote anachokipata akifika anakipiga mezani, aweki pembeni. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye ametuonyesha njia na kutusababisha wanawake wenzie tutembee kifua mbele. Wito wangu kwa wanawake, kikubwa wanawake tuendelee kupendana, lakini wanawake tuwe imara zaidi, lakini pia wanawake wengi tujitokeze kwenye mambo mbalimbali ikiwemo nafasi za kijamii, kiserikali, lakini pia wanawake tunaweza kufanya jambo lolote na tukaweza kufanikisha, kwa sababu wanawake tunaweza tukaonyesha njia, na sisi wanawake ndio waaminifu. Kwa hiyo wito wangu kwa wanawake, mnapoona jambo lolote linatokea la kijamii jitokezeni. Mnapoona jambo lolote linatokea la msaada jitokezeni. Lakini pia wanawake ni walimu wazuri, ni walimu wa familia, lakini walimu wa jamii. Kwa hiyo pia wanawake mnaweza mkajitokeza kwa jambo lolote lile unaloliona hata mtaani kwako. Ukiona mtoto wa mwenzio ameharibika, mtoto wa kike kaharibika, nenda kampe elimu, kwa sababu mwanamke ni kioo cha jamii.
Na sasa niageukie maoni ya baadhi ya wadau ambao wametuandikia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Andrew Matunda hajasema yuko wapi, anasema pamoja. Gere Matias wa Magigiwe pande za Madibila Mbarali mkoani Mbeya anasema bado changamoto ipo kwa upande wa wanawake, kwani unyanyasaji wa kijinsia bado maeneo ya vijijini una changamoto kubwa. Serikali izidi kutoa elimu hasa maeneo ya vijijini. Lame Kijaa Rastafari Mkushi yupo Kigamboni Mafinga. Ni vyema kwanza tafsiri ya ukatili wa kijinsia ikazingatiwa, maana jamii na wanawake wengi kwa ujumla wanaweza wakawa hawana uelewa mkubwa juu ya ukatili.
Emmanuel Doto Baya anatupata kupitia 89.1 Bariadi, Simiyu. Wanawake wakiwezeshwa wanaweza, sema tu wengi wao wanapenda mideko hata kazini. Na Mwalimu Kasolo Cleophas wa Kisiwani, Sumbawanga, Rukwa, Tanzania. Kwanza nawapa pongezi mama zetu kwa malezi bora, akina mama hoye, anasema hivyo. Hakika pasi na kupepesa macho, mama zetu wanapambana sana katika kukabiliana na vitendo vya ukatili. Mwenyezi Mungu awape nguvu, ujasiri, hekima na akili kubwa ili kunusuru taifa. Michael Kisaka wa Iborogero, Igunga, kwa upande wangu kikubwa kinachohitajika ni elimu ya kutosha dhidi ya ukatili wa kijinsia, kwani elimu ni muhimu sana katika jamii. Radislaus Julius Kaulule au mtumishi wa Mungu tokea ukanda wa Ziwa Rukwa pale Ilambo, Sumbawanga, tuko pamoja katika Je, Unasemaje siku ya leo. Maganga Zakaria wa Itega Ushetu, Kahama, kikubwa wanawake wajitume katika kupambana na ukatili. Festo Kelison Mliuka wa Ihegela, wanawake kiukweli baadhi yao wanafanyiwa ukatili, ila kwa sasa wapaze sauti, kwa maana tupo katika zama za haki sawa. Jisandu Daga mkazi wa Ruhumbo Nyika, kitongoji cha Mwarumi Nyika pale, anasema wanawake wapewe kipaumbele kwa mataifa mbalimbali hapa duniani na itakomboa ulimwengu. Boaz Karanje wa Iringa, Tanzania, kwa kuwa wao ndio wahanga wakubwa, ni vema kutoa taarifa kila ukatili unapotokea. Mbonifas Mashimba wa Tubuyu, Morogoro mjini, anasema tunaendelea kuwasikiliza vema kabisa. Amos bin Mahona kutoka Kirumba, Mwanza, nafasi ya wanawake katika kukabiliana na vitendo vya ukatili ni kuviripoti katika mamlaka husika, mfano polisi, dawati la jinsia na vituo vingine vya msaada wa kisheria. Kwa upande wake Eliapenda Mwanyika kutoka Sauti Mwanza, yeye anasema ni vema madawati ya jinsia yakazingatiwa zaidi kwenye jamii. Na Mala Joas wa Kakuraijo, Karagwe, kiukweli ukatili wa kijinsia hasa upande wa wanawake bado ni changamoto kubwa. Inabidi wawe wanapita waelimishaji dhidi ya unyanyasaji katika maeneo mbalimbali. Justin Kipawa wa Inyonga, Katavi, hakika wanawake wamekuwa wakitendewa sana ukatili wa kijinsia, cha msingi ni elimu zaidi iendelee kutolewa kwa jamii husika. John Mwamba wa Nkwenda, Kyerwa pale, kila laheri kwa wanawake wote. Bahati Okechi wa Rorya, mnapoongelea swala la ukatili wa kijinsia, wadau wasiwe wanaongelea upande wa kike tu, hata wanaume wanapitia magumu sana huku majumbani, wananyanyaswa, wanafanyiwa ukatili na hata kuuawa na wake zao, hasa wale walioajiriwa na wenye kipato kikubwa. Lakini hayaongelewi, ni mwanamke tu akitendewa kidogo. Jamani, haki za wanawake, dawati la jinsia liko wapi? Please, watu wote ni sawa. Yohane Ludas, Baba Monica wa Mgera Mapinduzi, Iringa, Tanzania, kuishi ni kuishi tu. Ukatili wa kijinsia kwa wanawake inategemeana, kwa sababu familia kama haishi kwa upendo, hiyo ni changamoto yao. Kama hakuna muunganiko mzuri baina ya ndugu na ndugu katika familia hizo, lazima kutakuwa na vitendo vya ukatili. Na Pinga G Murish pande za Gaston Murish, Karonda, Rumonge nchini Burundi huko, anasema huku kwetu maandalizi ya kutetea wanawake yako vizuri, wanawake wanashona sare, wanapendeza ile mbaya. Asante sana Pinga G Murish kutoka Burundi. Sita Ndemela Mwanzugi Igunga, na wasikiliza tu nikiwa na familia yangu hapa nyumbani. Joas John Mga, mzee wa kazi, nipo Bweranyange, Karagwe, Kagera. Ni jambo jema sana wanawake baadhi yao hususan wa vijijini wanafunguka sana kimawazo kupitia maadhimisho ya siku za wanawake. Prosper Ndelwa wa Tunduma, kuwe na utaratibu kama mwanamke akifanyiwa ukatili wa kijinsia iwepo sehemu maalum ya kushitaki kuanzia kijijini ama sehemu yoyote anapoishi. Kawawa Edward wa Basotu Ziwani Manyara, mimi naona sheria bado haina mkazo. Magembe Buloto wa Banemi Bariadi, tuko pamoja mpaka mwisho wa kipindi. Asante pia Sule Sule wa Haidum Manyara pale anasema kiukweli kuna haja ya jamii kuelimishwa zaidi hasa katika ulimwengu huu wa utandawazi. Pasca Kamirius Ndunguru kutoka pale Mbinga, wanawake wawe watulivu, maana wakidai haki zao tupo wanaume huku mtaani Tunadai hatupati vyombo husika na sisi tunanyimwa haki. Anasema wanawake wawe watulivu. Sali Bunzali Sali ama waziri wa shida na mipango ya ghafla anasema ukatili wa kijinsia bado umeshika kasi, hasa pale mwanamke anapokuwa ameolewa na mtu mwenye kipato chake, na maanisha amkute mwanaume ana mali zake tayari, akikorofishwa kidogo tu moto unawaka. Hii nadhani ni kutokana na vizazi vya leo havina utulivu. Boniface Steven ama Baba Serapia wa Katoro Geita anasema kwamba wanawake wote na wapongeza kwa harakati zao katika swala zima la kupambana na ukatili wa kijinsia. Na kwa upande wake Machenji Lupemba mnyama yani wa pale Inyonga Mlele Katavi anasema wanawake pamoja na watoto wa kike waache kujihisi kwamba hawawezi. Na kwa upande wake Florence Ngabo akiwa 88.8 Mbeya, wanawake wenyewe hawako tayari kutoa taarifa za ukatili pindi wafanyiwapo vitendo hivyo. Mimi naona ni kwa sababu wao wenyewe hawajui haki zao. Wamejiaminisha kwamba kitendo cha yeye kuolewa na kutolewa mahari basi hawezi na hana haki yoyote juu yake. DM, unaweza muona mwanamke amepigwa na mumewe au mpenzi, lakini kwa wenzake akasema nilianguka. Je, ukatili utakomeshwa kweli? Anahoji Florence Ngabo. Amos Samuel Magige kutoka Geita, kwa kweli wanamama wanapitia katika kipindi kigumu, hasa baadhi ya maeneo ya vijijini. Hamis Ngaure wa Kaloleni Moshi, Tanzania, mimi naona serikali iongeze adhabu kwa wale wote wanaoendelea kufanya ukatili wa kijinsia. Na huyu anaitwa Prosper Ndambile, hajasema yuko wapi, ila ujumbe wake ni anasema, nimeona wiki iliyopita mama kabeba mtoto mzigo wa kuni na mkoba, huku baba kabeba upanga tu wakitoka shamba. Ili niuma. Akina baba tujaribu kuachana na mambo ya kizamani. Pindambile huyo. Chazi Mjeshi, bodaboda rider wa Mererani pale machimbo ya Tanzanite. Kweli wanawake wanapitia changamoto sana, maana hasa vijijini kuna wanaokosa haki zao. Na Suke John wa Langasika 88.4 Geita Tanzania, wanawake wapewe vipaumbele sana, haijalishi wapi walipo. Kikubwa ni wanawake hata bila kuwezeshwa wanaweza. Amemaliza kwa kusema kongole kwao. Asante kwa wote ambao mmetuma maoni kupitia mitandao yetu ya kijamii, na mimi nasema kongole kwenu hata kama sijayasoma. Waingereza wanasema there is always next time, yani wakati ujao upo tu. Kwa niaba ya mwenzangu Frankius Cleophas ambaye ametuunganisha na wadau kutoka Hope for Girls na wadau wengine, pia kwa niaba ya mwenzangu Froza Mhando kutoka Jiji la Miamba, mimi ni Dennis Mwasalanga na kutakia njozi njema, alamsiki.
Mwanamke ni jeshi kubwa, mwanamke simama imara, mwanamke ni jeshi kubwa, mwanamke simama imara, mwanamke nguzo ya taifa, mwanamke nguzo ya familia. Simama, timiza ndoto zako, usikate tamaa, songa mbele. Mwanamke,
Wewe ni jeshi, ni jeshi,
usiogope, jiamini.
Ni jeshi, ni jeshi.
Pambana mwenyewe, kaishi maisha yako mwenyewe. Wengi wamekimbia wakiwa wenyewe, wamewalea watoto wao wenyewe. Hali yetu wanawake, yeah. Dua zetu wanawake wote. Pambane for the best, tung'ang'ane for the rest. Mwanamke, mwanamke, mama, twende wote.
Yeah, na waita jeshi bila kuata wazalendo wa dunia, nguvu ya ziada mwendo wao tunojua, wamezigeuza fikra kuwa nguvu kujinua, tena wameshinda vita na haki kuichukua. Naweza kupambana tangu mwanzo alimtabiri, anasimama kama mama, sifa yake ni jasiri. Yeah, mwanamke jeshi la anga, yuko fresh kila kona amejipanga. Yeah, so pisi zinazodanga, namwongelea mama Dela nayeshinda shamba.
If you rose be strong woman, never rose for anything you do. Always we can do right, we can fight. Mwanamke ndiyo nguzo iliyo bora, haki zake mpe usijempora. Wendo takwa famili, tamaa usikate jamii. Mwanamke jeshi,